Sasa itakuwa taifa la kwanza kuwa na kituo cha kupakua mafuta katika bandari ya Mombasa. Ni kituo ambacho kinatarajiwa kupunguza gharama ya mafuta nchini pindi kitakapokamilishwa na kuanza kutumika. Akizungumza wakati wa kukagua kituo hicho cha Kipevu mjini Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta alisema kitapunguza gharama za upakuaji wa mafuta na ada za kuhifadhi bidhaa hiyo bandarini kwa zaidi ya shilingi bilioni 1.4. Mwanahabari wetu Fatma Bugu na taarifa hiyo kwa kina.
Kituo hiki kipya cha Kipevu cha kupakulia mafuta kilichoko katika bandari ya Mombasa kimetajwa kuwa kikubwa zaidi ndani ya Afrika nzima. Hapo awali, kutokana na uwepo wa kiegesho kimoja, kumekuwepo na foleni ndefu za meli za mafuta, lakini sasa kituo hichi chenye magati manne ya meli za mafuta kina uwezo wa kuhudumia meli zaidi ya 20 kwa siku moja.
Will result in a saving of almost 2 billion shillings that we are currently paying every year because of demurrage occasioned by the long queues of vessels parked outside our harbor waiting to discharge their product.
Kila gati lina uwezo wa kuhudumia meli iliyobeba lita 190 za mafuta.
Kipevu Oil Terminal, which will go a huge distance towards ensuring that we are able to reduce not only the cost of fuel to our people, but also to ensure that Kenya is able to consistently have an adequate supply of fuel for our needs and our development needs and for our people.
Ni hatua ambayo itaboresha uchumi wa nchi pamoja na kupunguza gharama za mafuta nchini.
We are able to improve our people's ability to do business and ultimately reduce the cost of doing business as well as the cost of living in our country.
Katika ziara yake bandari ya Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta alisema kuwa uhusiano mwema kati ya taifa la China na Kenya umesaidia kuboresha pakubwa miundo msingi kama vile barabara, madaraja na hata bandari hapa nchini.
Africa should be a big stage for international cooperation instead of an arena for games between superpowers. If there must be some competition, let us compete for who does more for Africa. Let us compete for who contributes more for Africa's development. Let us compete for who contributes more sweat and toil for African people's well-being.
Kituo cha kupakua mafuta cha Kipevu kitachukua nafasi ya kituo cha zamani kilichoko Port Reitz kilichojengwa mwaka wa 1963. Ujenzi wake uko katika asilimia 96 kabla ya kukamilika na bado kinaendelea na shughuli, ila ufunguzi na utumizi rasmi utaanza hivi karibuni. Fatma Bugu, NTV, Mombasa.